Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu Azza wa Jalla. Wasia huu nikiwa natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Kwa nini watu waache kazi zao, waache pirika zao, mawazo yao, fikra zao, itikadi zao mbaya, bal wamuabudie Mola aliye mmoja? Jawabu ya suala hilo tunalipata katika surati Rum aya nambari 54. Mola wetu mtukufu, kutokana na mambo ambayo ameyafanya kwa viumbe wake, imekuwa ni hoja tosha na sababu tosha ya binadamu kukinai kumwabudia Mola wake aliye mtukufu kutokana na mambo aliyomfanyia. Anasema katika surati Rum nambari 54 aya, Allahu, yeye Mola wetu ndiye Allahu, anajulikana kwa jina hilo, hutokutia yoyote mwingine ambaye anastahiki kupewa sifa ya jina hilo. Nini kafanya? Alladhi khalaqakum min dha'fi, huyu anayewatangazia kwamba muabudie na muachilie mbali ibada za kuabudia masanamu na wengine, muachilie mbali itikadi zilizokuwa mbaya na kuweka msimamo wako kwa mtu fulani mpaka aseme yeye. Mwenyezi Mungu anayekutangazia muabudu kwa sababu amekutoeni, amekuumbeni min dha'fi, kutokana na unyonge. Unyonge ni nini? Ma'in mahin, maji ambayo yaliyokuwa dhalili, Mwenyezi Mungu kakutoa huko. Ile kukuvuta kukuita kwenye maneno yake ni kwamba amekutoa katika mazingira hayo. Binafsi ya wewe mwenyewe ukiambiwa yakamate manii hayo kwenye mkono wako huwezi. Basi Mwenyezi Mungu amekutoa katika mazingira hayo. Hii ikutoshe mja Iwe ni sababu ya kumwabudia yeye. Thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwatan, ikisha Mwenyezi Mungu akawafanya nyinyi baada ya kuwatoa katika hali ya utoto akawaleta katika umri wa ujana, sasa mkawa na nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa, ikisha Mwenyezi Mungu atakuhamisha tena katika hali ya nguvu, atakuleta kwenye unyonge, utakuwa mzee. Mzee kosha kazi, sasa viungo vyako havifanyi kazi vizuri, mifupa ishachakaa kama unavyokiona chuma, nondo au kitu kingine, basi kinachakaa kutokana na hali ya hewa na joto la hali ya hewa na vuke la jua. Chuma kilichopo kwenye dirisha ikiwa hakitopakwa rangi, mara kinakuwa kinaweza kinachakaa kutokana na hali ya hewa hiyo. Na maana Adamu na wewe unakwenda katika daraja hiyo, anakutoa Mwenyezi Mungu kwenye nguvu, unakuja kwenye unyonge. Sasa kama ulikuwa na miguu miwili, sasa unatafuta mguu mwingine watatu, mpaka mgongo wangu unapinda. Sasa anakusubiri Mwenyezi Mungu, anakuleta huko. Washaiba, halafu Mwenyezi Mungu atakupiga kitu chengine, mvi, hata uzitoe Mwenyezi Mungu anazileta na anatangaza wazi, fa in kana lakum kaidu, itakapokuwa viumbe wangu mnavyo vitimbi vya kunifanyia mimi Mola wenu, natoa ruhusa hiyo, fakiduni, nifanyieni mimi Mola wangu. Kama una uwezo wewe, ujirejeshe nyuma, usende katika uzee, mifupa yako isichakae. Mwenyezi Mungu anakupa ruhusa hiyo kama uwezo unao huo. Wayakhluqu ma yashau, anaumba Mwenyezi Mungu atakavyo. Wa huwa al-alimu al-qadir, na yeye ni mjuzi na muweza, atakupopotoa Mwenyezi Mungu siku moja. Kwa hivyo mja, kabla ya kufikwa na hayo, ihfadh a'dha'aka 'anil ma'asi fi sighari, vihifadhi mja viungo vyako kuto kuingia katika bari ya makosa wakati wa utoto wako, kabla ya kufika katika umri wa ujana au kabla ya kufika katika umri wa uzee. Mwenyezi Mungu yahfadhuha laka fil kibari, atavihifadhi viungo hivyo wakati utakapokuwa mtu mzima, hatakupopotoa kama mnavyompopotoa mwingine. Mmoja katika wataalamu alimuona mtu mzima hivi anapita pita mitaani akiomba, anapita majiani, nisaidieni hivi hivi hivi. Basi shekhe huyu akasema kuambia waliopo pale, huyu mtu sababu ya kupita akiomba majiani humu na mitaani, dayya Allaha fi sighari, alimpoteza Mwenyezi Mungu wakati wa utoto wake, hakumthamini kabisa. Fadayyahu Allahu fil kibari, Mwenyezi Mungu alipofika katika utu uzima alimachia, akampoteza naye akumshughulikia kabisa. Hii ni sababu ambayo inatusababisha sisi mpaka dakika hizi tukae sehemu kama hii, tumsome Mola wetu, tumwabudie Mola wetu. Na kubwa katika miongoni mwa ibada ni kusoma, mtu kukaa kitako akayasoma maneno Mola wake, amfahamu anataka nini, azungumza nini. Likulli shay'in, nasija kajiona kwamba mimi kwanza niko kijana, umri ninao bado. Hapana. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu kinapofikia wakati wa kutumia basi lazima kitatokezewa na mpungufu. Fala yugharru bitibi alaishi insanu, asija akadanganywa kabisa kwa sababu binadamu, kwa sababu ya uzuri wa maisha aliyonayo. Hiya al-umuru, kwa sababu hayo ni mambo kabisa. Kama shahadtuha duwalun, kama unavyoona au nilivyoona mimi na mwingine, ni kama dual, dola fulani. Man sarrahu zamanun, yoyote ambaye itamfurahisha muda wakati fulani utamfurahisha, atakuwa ni kijana mzuri sana, pesa anazo, basi fala budda yawman, hakuna budi siku moja, saatu azmanu, zama iko siku zitamkera mtu. Kwa hivyo umri wako utumie katika mambo ya kheri. Katika sura Al-Hadidi tunaondokea leo katika aya nambari 7. Mola wetu aliyekuwa mtukufu nazzala ahsana alhadithi, Aliteremsha uzuri wa mazungumzo kitaban, akafanya kuwa ni kitabu maalum kiwe kinasoma na viumbe wake, na anapokisoma mtu makusudio yake Mwenyezi Mungu kimtolee bayana ya mambo, isiwe kama vile alivyozungumza Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, isiwe kama vile ambavyo amezungumza mwanachuoni huyu, umira nnasu, watu wameamrishwa an ya'malu bilqur'ani, waifanyie kazi Qur'ani tukufu, ili mtu akisoma achukue mafunzo, mafunzo hayo yambadilishe maneno, itikadi na hata vikao na vitendo vyake, atafute sehemu mtu ya kukaa. Lakini la kustaajabisha, fatakhadhu tilawatahu, Waislamu wengi wakafanya kisomo cha Qur'ani al-Karim, ili kusoma mtu amala ndiyo kufanyia kazi kwenyewe. Tusiwe huko, tuwe kitabu hichi an takshaira qulubuna bihi, nyoyo zetu wakati tunakisoma au kusikia, basi lazima zisisimke kwa sababu ya kusoma kitabu hicho. Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim anasema aminu billahi. Nyuma ya aya hiyo kuna aya inasema yuliju llaila fi nahari. Huyu aliyofanya haya anakwambia sasa, aminu billahi, viumbe muaminini Allahu subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na muaminini mtume wake, kutokana na yale alowasimulia Muhammad huyo. Yatakiwa yaaminiwe kwa itikadi iliyokuwa sahihi kabisa, isiyo itikadi ya kimakosa. Wa anfiqu, waachilie mbali watu tabia ya kuamini vitu vya kishirikina, tabia kuitakidi kuamini itikadi ambazo mbaya. Pengine mtu hapo alipo amekwenda katika safari na akakwaa mguu wake wa kushoto, akaona kwamba huku bila shaka kutakuwa na nuksi, kutakuwa na tatizo huku. Na anapojikwaa mguu wa kulia akaona kwamba huku kutakuwa na mambo ya kheri, au pengine amepita kwenye kaburi la binadamu mwenzake, akaona kwa siku ile Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi katika mambo yake, akajenga itikadi kwamba mimi nimepita kwenye kaburi la sharifu fulani, leo hii mambo yangu yamenyooka, yamekuwa ya kheri. Hapana, itikadi hizo ziondolewe na badili yake aminu billahi, muaminini Allah. Walau anna ahla alqura amanu, na laiti watu wa vitongoji vijiji wangali muamini Mwenyezi Mungu kweli, wattaqau, na akamwogopa yeye, sio binadamu wala mwingine yote yule, au pote fulani la watu au kundi fulani la watu, anaendeshwa mtu kama inavyoendeshwa TV, moyo wake unaumbishwa na watu fulani kama inavyoumbishwa TV kwa kutumia remote. Hapana. Aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu peke yake na mkubalini mtume wake kwa habari ambazo kasimulia. Anatuvuta hivi kwa sababu innal imana, hakika ya chombo hichi kizito, chombo cha kumwamini Allahu azza wa jalla, yaj'alu almustahila, inakifanya kitu kisichowezekanika mumkin kuwezekanika. Wa idha al-imanu daa, na imani wakati wowote inapopotea, fala falahu, hakuna kabisa kwa yoyote katika viumbe Mwenyezi Mungu kuweza kufaulu katika mambo yake. Kitu imani kwanza. Imani imetoweka sana katika nyoyo nyingi za viumbe Mwenyezi Mungu, hususan ni Waislamu. Wengi wao hawatambui chombo hichi namna ya kumwamini Mola wake. Unakwenda katika nyumba ya Muislamu, ukitazama juu mlangoni pale, basi kuna karatasi inapepea imeandikwa Ayatul Kursi mle. Ameambiwa kwamba hii itakuwa ni mlinzi wako. Mwingine amepewa bangili ya shaba, anaambiwa hii sikutoke hii.
Basi itikadi zimechafuliwa sana kabisa na wengi katika waliokuwa Waislamu wanaojigamba kwamba wao amanu billahi, wamemwamini Mwenyezi Mungu kweli kisawasawa. Wa idha qila, lakini wapo watokezee watu walioshiba imani zao vizuri, wakasema kuambia wao aminu kama amana nnasu, kama kweli mmeamini basi mbona matendo yenu hayaonyeshi kuwa mmeamini kweli nyinyi? Basi kama mmeamini fuateni katika imani hiyo kama vile ambavyo walioamini wengine waliotangulia katika imani. Qalu, jawabu yao kubwa husema anu'minu kama amana sufahau, hivi sisi tufuate Uislamu na tuamini kama walivyoamini wapumbavu wajinga kabisa. Watu wenyewe wanavaa vikanzu vifupi kabisa, watu wenyewe ni masikini, watu wenyewe utaona wanafuga madevu, watu wenyewe hivi, watu wenyewe msimamo mkali, kila kitu kwa uharamu. Qalu anu'minu kama amana sufahau, husema matangazo wazi wazi, kinywa kipana, tuamini sisi kama alivyoamini wapumbavu. Yani mtu anaogopa ile kufanya ibada kwa sababu mtaani atakuja kusema hivi. Idi iliyopita hii, kuna baadhi ya watu walihama shamba wakaja kuswalia Idi mjini, wasionekanike mtaani kwamba wao wametangulia kuswali. Anaogopa mtu kabisa. Anapoambiwa basi amini, kuamini kwenyewe ni kwamba kufuata matendo kama alivyofuata waliopita katika masahaba. Basi mtu anasema kwamba kwa imani hiyo mimi mtaniacha kabisa, siko tayari. Ukitaka kuyathibitisha hayo, baada ya kukimu hapa imamu, tazama safu za watu, imamu waambie, hebu pangeni safu zenu sawa, zibeni ukuta kabisa, msiwache uwazi baina mguu na mguu. Mtu ameng'ang'ana pale pale alipo vile vile alivyo, kama kwamba hasikii yale maneno ambayo anaambiwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imani inahitaji matendo, matendo vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuelekeza. Wa anfiqu mimma ja'alakum, natoeni katika vile ambavyo tumewafanya nyinyi mustakhlafina fihi, ni wenye kurithi vitu hivyo. Vilikuwa vya wengine kabisa katika mali, nyinyi mmekuja kuzikutia kabisa, mkachukua nyinyi, mkarithi nyinyi, mkawa nyinyi ndio wasimamizi. Tumekufanyeni kwamba nyinyi ndio wasimamizi wa mali hizo baada ya kufa wengine. Falladhina amanu, basi mara nyingi wale ambao wameamini, minkum, kati yenu nyinyi Waislamu, wa anfaqu, na wakatoa vile ambavyo waliruzukiwa na Mwenyezi Mungu, lahum ajrun kabiru, watakuwa na malipo yaliyokuwa makubwa mno kabisa, na malipo yenyewe makusudio ni aljanna, hakuna zaidi ya hilo. Tayib, wama lakum. Hapa sasa Mwenyezi Mungu anatusuta sisi Waislamu, anatugomba kabisa. Mna nini nyie? Aya mwanzo hii wanaitwa makafiri waamini, na wanashajihishwa kuzidishwa imani wale ambao wameamini, na wanafiki wanaonywa waamini imani ya kweli. Makafiri wanavutwa kabisa waamini watoke katika itikadi walizokuwa nazo, na wanafiki wanaambiwa waache unafiki wao waamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, na waumini katika hii wanazidishwa imani mbele. Mwenyezi Mungu akawasuta kabisa Waislamu, akawaambia wamalakum, mna nini lakini nyinyi la tu'minuna billahi, mpaka ifikie wakati msimkubali Allahu sawa sawa. Unawakubali wengine, binadamu mwenzio. Yani leo unafanya dini lakini kwa kupitia binadamu fulani, bismi shekhi fulani, kwa jina la shekhi fulani na shekhi fulani au msikiti fulani, unafanya dini kwa mujibu huo. Hufanyi dini kwamba mimi ninafanya kwa ajili Allahu peke yake, wala akhafu laumata laimin, na wala siogopi lawama za mtu yeyote ambaye atalaumu, kwa kuwa nimepata hoja madhubuti, kitabu ninacho, mwenendo wa mtume ninao, vitabu vipo naona, basi la akhafu, siogopi kabisa laumata laimin, lawama za yoyote katika wenye kulaumu, kwa sababu Irdaul khalqi, kuwaridhisha viumbe Mwenyezi Mungu, ghayatun la tudraku, ni sehemu ambayo haifikiwi na yoyote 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 katika viumbe Mwenyezi Mungu. Basi wama lakum, mna nini nyinyi? La tu'minuna billahi, hamumkubali Mwenyezi Mungu, hamumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa. Ina maana kwa mujibu wa aya hii hatujafika bado katika ngazi ambayo ametutaka Mwenyezi Mungu tuwe katika imani. Warasulu, kwa nini nyinyi hamkubali Mwenyezi Mungu kikweli kweli, na ilhali ya kuwa mjumbe wake yeye Allahu yad'ukum, anawaita kwa kuwabembeleza, anawaita kwa kuwabembeleza. Yad'ukum, mtume tangu alipoanza kupewa utume raha ya usingizi ikatoweka kwake, akawa hana raha, hana tabasamu, anashughulika katika jambo la kuwaita viumbe wa Mwenyezi Mungu, hatta tarakahum, mpaka anaondoka duniani akawaacha ala almahajjati albayda, katika njia iliyokuwa nyeupe, lailuha kanahariha. Ukiipita njia hiyo utadhani usiku wake ni kama mchana unatembea, jinsi ya taa zilivyokuwa kali na njia ilivyosafishwa na Nabii Muhammad huyu. Warasulu yad'ukum, na mtume yeye anawaita litu'minu birabbikum, ili mumkubali, si kwamba mumsapoti yeye, mumpe makogo yeye, hapana. Mjumbe Mwenyezi Mungu hataki mikogo ya mtu yoyote, isipokuwa analohitaji an tu'minu birabbikum, muamini Mola wenu aliye mlezi wenu, aliwatoa katika matumbo ya mama zenu na nyinyi mkiwa ni watoto wadogo. Waqad akhadha mithaqakum na yad'ukum litu'minu birabbikum waqad akhadha mithaqakum, na Mwenyezi Mungu huyu amechukua ahadi yenu. Wapi? Maka? Hapana. Wapi kachukua Mwenyezi Mungu ahadi hii mpaka atugombe na kutulaumu kwa namna hii? Ahadi hii aliichukua wakati alipompangusa baba yetu Adam kupitia baba zetu, babu zetu, nani zetu hao, akampangusa akawatoa viumbe wake Mwenyezi Mungu kama namna ya dhurra, mchanga fulani hivi, kawatoa viumbe wote min dhuhurihim. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum alayhim qala alastu birabbikum. Hapa ndipo pahala penyewe Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kwetu na tukakubali, tukathibitisha amana hii kuipokea. Shahidna, na tukashuhudia. Mwenyezi Mungu akatwambia antaqulu yauma alqiyama, tena waja isije kafikia wakati siku ya kiyama mkasema inna kunna an hadha ghafilin, sisi bana Mwenyezi Mungu kutokana na ahadi hii tulipofika duniani tulighafilika nayo, tulisahau kwa sababu maisha yalikuwa ni tabu. Sitokubali. Au takulu, au mkaja mkasema innama ashraka abauna min qablu, hakika walishirikisha wazazi wetu, hakukuthamini wewe kabla sisi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni watoto wadogo kabisa, hatujiwezi, tunafumbua macho, pana vitabu vya uchawi, tunaambiwa nendeni kwenye mzimu, tunaabudishwa makaburi kabisa kabisa. Wakati mwingine, wakati niko mtoto mdogo mimi, ilikuwa tunapelekwa pwani kipindi mwaka hadi mwaka inaitwa mwaka kogwa. Saa 9 au saa 8 usiku mnaamshwa kabisa na mwalimu au msimamizi. Wapi anawapeleka? Mnachukua. Kwa kipindi kile tulikuwa sisi tunasoma Qur'an al-Karim kwa kutumia mbao, sio kama sasa. Hizi mbao kabisa unaandikiwa, halafu sura iliyomo mle, basi mbao ile unaichukua unaenda nao pani usiku kabisa, na walimu wanaapa mwida na wanaapa nyimbo, mnasema hivi: si chetu si chetu, cha mwalimu wetu. Halafu watoto wanaitikia kombe chaza. Halafu wakati wa kurudi inasomwa idha zulzilatil ardu zilzalaha, halafu unakuja mwida kombe chaza. Mpaka leo sijafahamu hasa walikuwa wanakusudia nini. Juzi Ndo nakumbuka mambo haya tulikuwa tunafanyishwa sisi watoto wadogo. Au taqulu innama ashraka abauna min qablu, au mkaja mkasema kwamba walishirikisha wazazi wetu zamani kabla sisi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni kizazi baada ya wao. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, mtoto anawaita wazazi wake wabatilifu, waovu, kutokana na mambo aliyofanyiwa. Mimi sitokubali hayo. Wakadhalika nufassilu alayati, na namna hii mja ndivyo tunazichambua aya zetu waziwazi kabisa. Malengo ni nini? Walaallahum yarjiun, ili watu wakumbuke warudi, kumbe yako haya. Wama lakum la tu'minuna billahi, mna nini nyie Waislamu ambao hamumuamini Mwenyezi Mungu sawa sawa? Warasulu yad'ukum, na ilhali ya kuwa mtume anakuiteni, litu'minu birabbikum, ili muamini Mola wenu aliye mlezi wenu. Waqad akhadha mithaqakum, na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu ashachukua ahadi tangu na tangu huko, na nyinyi mshasahau. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waamini wa kweli, kwa nini hamumkubali vile anavyotaka yeye? Unaabudu lakini kwa mujibu wa mawazo yako na fikra zako na vile unavyopenda na jamii inavyopenda. Msikiti wetu sisi hapa tuna taratibu hii na hii, na yoyote ambaye atakuwa na msimamo fulani katika msikiti huu hatutaki kabisa yoyote yule. Hakadha watu wengi katika Uislamu, majority wamefikia katika hatua hiyo. Huwa alladhi yunazzilu, anaeleza tena Mwenyezi Mungu sasa, yeye Allahu ndiye ambaye yunazzilu ala abdihi ayatin bayinati, si mwingine hapa. Labda pengine mkaona atakuwa anawapendelea wanawe zaidi au wafuasi wake zaidi au watu wake zaidi. Hapa ni yeye mwenyewe. Yunazzilu ala abdihi, anateremsha kwa mja wake mtumishi wake ayatin. Muhammad hakusema mwenyewe, ameteremshiwa ayatin bayinati, aya zilizokuwa wazi kabisa. Likhurijakum, malengo makubwa mtume huyu awasomee aya hizo Allahu subhanahu wa ta'ala, malengo makubwa likhurijakum min adh-dhulumati, kwa kupitia wasta wa mtume wake awatoe katika kiza. Ujinga ni katika kiza kilichokuwa kibaya sana. Waljahilu yamutu qabla mautihi, na mara nyingi mjinga anakufa kabla ya kufikwa na kifo chake, anaingia pahala ambapo pana hilaki kubwa, anaangamia mtu. Min adh-dhulumati, awatoe katika viza hivyo vya ujinga kabisa na ushirikina, ila nuri, awapeleke kwenye nuru. Nuru ni ipi? Nuru ya mwezi au nuru ya taa ya umeme au nuru gani? Nuru hii hutoipata pahala popote ila utaipata kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndo nuru kabisa. Man amia, yoyote ambaye takuwa atapofua kwa kupitia nuru hii, ama kwa hakika ameanguka katika sehemu pahala pabaya sana. Wa inna Allaha, na kwa hakika ye Allah, bikum, kwenu nyinyi, la raufur rahim, ni mpole mno halafu mwenye huruma. Huruma zake zinaonekanika hapa na upole wake unaonekanika hapo. Hakumtaka binadamu aabudu tu baada ya kumwambia abudu. Huruma zake na upole wake unaonekanika wazi kabisa pale alipomtuma mtume wake, halafu akamteremshia kitabu. Hakutaka viumbe wake waangamie, ila viumbe kwa maksudi wao ndio wanaotaka kuangamia. Wama lakum aya nyingine sasa inaelezea namna ninyi nyinyi Allah tunfiqu fi sabilillahi, ya kwamba isifikie wakati mkatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu dini yake kutetewa, dini yake iende mbele. Kwa nini hamtoi vyenu katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walillahi, na ilhali ya kuwa Allahu yeye ni milki yake, mirathu samawati wal ardi, ni milki yake vilivyoko mbinguni, ni mrithi wa vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, vitarudi kwake siku moja.
Fala budda yawman, hakuna budi siku moja, an turadda alwadai'u, hivi vitu Mwenyezi Mungu alivyotuazima hakuna budi siku moja vitarejea kwake. Mali uliyoazima na Mwenyezi Mungu iko siku itarudi kwake. Kabla ya kurudi kwake, anachokutaka ni kwamba unufaike nayo, maana yake uitoe katika njia zake, halafu baadaye ukanufaike huko akhira. Lakini wapi na wapi, watu wanaimarisha majumba yao, watu wanaimarisha miili yao, chombo cha Mwenyezi Mungu kinaachwa kinazorota kabisa kabisa. La yasawi minkum, hawi sawa kabisa miongoni mwenu, hawi sawa man anfaqa min qabli alfathi, wale ambao wametoa kabla kufunguliwa Maka au kabla sulhul Hudaybiyah, wa qatal, na akapambana vita, ulaika a'dhamu darajata, hakika hao malipo yao ni makubwa zaidi, min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao waliotoa baada ya kuwa tayari Uislamu ushakuwa na mizizi, Uislamu ushakuwa na mali, Uislamu ushatapakaa pahala pakubwa mno, Uislamu sasa ushakuwa unajimiliki wenyewe. Huyo hata ukitoa unakuwa haina nguvu kabisa kuliko pale pahala ambapo Uislamu ndo kwanza watu wanaanzisha harakati za kidini. Anapoweka mtu jambo lake la kheri, anapoitoa mali yake ya katika kheri, sehemu ambayo watu ndo kwanza wanaanzisha harakati, wanapata vimondo kwa watu wengine, wanapata viboko kwa Waislamu wenza wao, wanastahimili. Anakubali mtu kutoa kiwanja chake, mimi hapa niko tayari nitatoa hichi na ijengwe markazi ya Kiislamu kabisa, markazi ya Kisunna, tusipate tabu. Hali hii ya ngumu kabisa, kutoa kwake kuna tofauti kabisa na baada ya kuwa tayari hali ishakuwepo, watu washaingia katika sunna wengi sana, wanafunzi wengi wanathamini kabisa, malipo yake kwa hakika anakuwa different kabisa na pale ambapo imetolewa mali hiyo kabla kuwa na mambo magumu. Wa kullan, na wote katika wawili hawa, kila mmoja waada Allahu alhusna, Mwenyezi Mungu amemwandalia alhusna. Husna hapa makusudio yake ni aljanna, waljannatu darajatin, makusudio ni pepo, na pepo ina daraja kuu, ina daraja nyingi. Wallahu bima ta'maluna khabiru, na Allah yeye kwa yale yote ambayo mnafanya Mwenyezi Mungu anajua. Yoyote katika itikadi uliyokuwa nayo katika moyo wako, basi Mwenyezi Mungu anakujua ukoje. Umemthamini yeye kama yeye, au umemthamini yeye lakini gurupu fulani la watu lipate kukusifu, lipate kukuenzi, lipate kukutangaza kwamba yeye ni mwenzetu, au umemkubali yeye kama yeye. Man dhalladhi, nani yule ambaye yuqridu llaha, akatamkopesha Mwenyezi Mungu qardan hasana, mkopesho ulio mwema, fayudhaifahu lahu, Mwenyezi Mungu apate kumwongezea. Nani atakayekamata nafasi hii? Au ni mimi ninakamata nafasi ya kwanza hii, najitolea mimi tena, ninamtafuta mtu siri kabisa. Fayudhaifahu lahu, amuongezee Mwenyezi Mungu bisab'i mia, kwa muongezea kwa jambo moja, kumpa mambo 700. Walahu ajrun kabir, mbali ya hayo na atakuwa yeye na malipo yaliyokuwa matukufu sana, bora sana, baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Mwenyezi Mungu kabla kuondoka, ila anakufa mtu anayaona sasa mambo yake aliyofanya hapa duniani, anayaona mambo yaliyokuwa mazuri kabisa. Tayib, tuangalie maana alkalimati aliposema Mwenyezi Mungu aminu billahi wa rasulihi, maanake ni kwamba sadiqu, msadikini, mkubalini, billahi wa rasulihi, Allahu na mtume wake. Ya man, enyi wale ambao lam tu'minu ba'du, hamjaamini Mwenyezi Mungu bado, bado mnaamini wengine, ingawa mnaswali, mnafunga na pengine mnakwenda hija, lakini bado hamjamkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, kwa sababu ila kusali kwako ukitoka pale ukifikwa na jambo tu unamuona kwanza mganga wa kienyeji akutizamie biashara zako, kwa nini haziendi. Ila kufunga kwako hufungi kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu anavyotaka, unafunga kwa mujibu wa matamanio yako.
Na kama utakwenda hija huendi kabisa kabisa, labda kwa kuitikia ule wito wa Mwenyezi Mungu, unakwenda kwa jambo lako kule, unaenda kuomba ubunge kule, unaenda kuomba uwakilishi. Kuna mtu maeneo ya kwetu kule ameenda hija mwaka jana, baada ya kurudi hakuonekanika, na wengi wale ambao wanaenda kuhiji ukifika hapa hawaonekaniki na tabia yoyote ile ya mabadiliko, kwamba angalau mwenzetu amefika katika maeneo matukufu, ameona katika maeneo matukufu, kwa hivyo imani yaongezeka zaidi. Hapana, ndo anachuka zaidi. Basi mtu huyu anamwambia mwenzake, mwenzangu, wewe mambo yako kwa hakika yalikuwa ni magumu sana. Mimi nilikwenda zangu hija, na hija nilipokwenda mimi niliomba kabisa, na kweli maana baada ya kurudi akapata mtu wakilishi, halafu akajiimarisha kidunia, haionekaniki athari yoyote ya kidini. Anamwambia, na wewe nenda ukaombe kule, mimi mambo yangu yalikuwa ni mabaya sana, nenda kabisa kaombe kule. Kwa hivyo yawezekana ukaenda hija, lakini ukawa hukwenda kwa ajili ya kwamba umemwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, umekwenda kwa mambo yako kule. Basi sadiku, mkubalini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake. Ya man lam tu'minu ba'du, enyi wale ambao mpaka leo bado hamjamkubali Mwenyezi Mungu kisawasawa, hamjamuamini, kwa sababu imani inapokuwepo lazima vitendo vitaonekanika. Kama ulikuwa mubtadi', ni mtu wa bid'a, mzushi kabisa, lazima ikutoe imani katika makorokoro hayo ikulete katika sunna. Na kama ulikuwa mshirikina, lazima ikutoe, ikungoe, ikulete katika mambo ya kumwahidi Allahu azza wa jalla. Wathbutu ala imanikum. Na hapa aya mwanzo kabisa kipande hichi wanatakiwa wale amini, wale ambao hawajaamini bado waamini, na wale waliokuwa na imani zao wanatakiwa wathbutu ala imanikum, na tulieni kwenye imani zenu. Ya man amantu qablu, enyi wale ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu kabla kuteremka aya hii, basi imani zenu isiwe tena zinanyakuliwa, zinaondolewa na wasanii au wachezaji mipira au wengine wowote wale. Waanfiqu, makusudio ya kipande hicho, watasaddaqu fi sabilillahi, na toeni sadaka katika njia ya Mwenyezi Mungu, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi min almali, ni katika mali alladhi istakhlafakum Allahu fihi, ambao Mwenyezi Mungu amewafanya kwamba katika mali hiyo nyinyi ndio wasimamizi. Idh huwa, wakati ambapo mali hiyo malu min man qablakum, ilikuwa ni mali ya waliopita kabla yenu. Wasayakunu, na mali hiyo mliyokuwa nao nyinyi sasa hivi itakuwa baadaye, liman ba'dakum, kwa atakaokuja baada yenu nyinyi, mtaiwacha mali siku moja. Kama ni majumba, magari, mmerithi mali hiyo. Idh huwa malun, wakati ambapo mali hiyo man qablakum, ilikuwa ni mali waliopita kabla yenu nyinyi, mkaja mkaikutia. Wasayakunu, na mali hiyo itakuwa liman ba'dakum, kwa ajili ya watakaokuwa baada yenu, mtaiwacha siku moja mali. Ya man biduniyahu istaghal, ewe yule ambaye kwa dunia yake basi kashughulika sana, kaona hapa ndo maisha haya. Wagharrahu tulul amal, na ukamdanganya urefu wa matumaini, atatumai tu. Almautu yati baghtatan, kifo kinakuja mara moja, tahadhari. Walqabru sundukul amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo yako uliyofanya hapa duniani. Utaiwacha mali siku moja. Sayakunu liman ba'dakum, mali itakuwa kwa ajili ya watakaokuja baada yenu nyinyi. Tayib, falladhina amanu minkum wa anfaqu, ay makusudio alladhina sadaqu billahi wa rasulihi, wale ambao wamemkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake, watasaddaqu biamwalihim, na wakatoa sadaka kwa kutumia mali zao, almustakhlifina fiha, ambao walifanya kuwa ndo wasimamizi wao, walirithi kwa watu ambao walipita kabla yao. Lahum ajrun kabiru, maana yake ni kwamba thawabun adhimun, watakuwa na malipo makubwa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa aljannatu, nao ni pepo. Wama lakum la tu'minuna billah, aliposema Mwenyezi Mungu hivyo, makusudio yake anauliza ayu shay'in, Muislamu hasa unaulizwa na Mwenyezi Mungu kitu gani hasa yamnaukum, kinachokuzuieni nyinyi min al-imani, mpaka msikubali kabisa imani ya sawa sawa, imani ya kikweli kabisa, muwe na imani ya kudanganya. Kitu gani hasa ambacho kinawazuia nyinyi mpaka msimkubali Mwenyezi Mungu kikweli kweli hasa? Kitu gani kinachokuzuia wewe usiweke mguu wako sawa wakati imamu anakwambia wekeni miguu yenu sawa sawa? Kitu gani kinachokuzuia kwamba wewe usizibe ukuta baina ya mwenzako na mwenzako, usizibe uwazi kati ya mguu na mguu? Kitu gani hasa? Na Mwenyezi Mungu ashaeleza hivyo, na Mtume karibu wazi, sallu kama raaitumuni usalli, salini waja kama mlivyoniona mimi mtume wenu ninaswali. Maana yake yale maneno tunavyosoma maneno mtume, basi tunakuta namna gani mtume wa Mwenyezi Mungu kaswali. Basi kitu gani hasa kinachowazuia msifanye hivyo? Warasulu walhal anna rasula, na ilhali ya kuwa yeye mtume binafsihi, kwa kutumia muda wake, pumzi zake, mawazo yake, fikra yake, nguvu ya akili anaituma, yad'ukum litu'minu birabbikum, anakuiteni kwa ajili ya kwamba mumuamini Mwenyezi Mungu Mola wenu aliye mtukufu. Waqad akhadha mithaqakum, maana ni kwamba ala al-imani bihi, amechukua Mwenyezi Mungu ahadi kwenu kwamba mtamuamini mkifika duniani. Mlichukua ahadi hiyo. Wa antum fi alami dharri, wa antum fi alami dharri, na nyinyi mkiwa katika ulimwengu wa mchanga kabisa. Mwenyezi Mungu haithu ashhadakum fashahadtum, wakati ule alipowashuhudisha nyinyi na mkatoa ushahidi kwamba mkifika duniani mtamuamini. Inakuwa kuwaje leo baada ya kufika hapa unamsahau, unamdharau? In kuntum mu'minina, maana yake ni nini? Ai muridina al-imani, ikiwa nyinyi mnataka hasa kumwamini Mwenyezi Mungu, fala tataraddadu, msirejee rejee mkarudi mkawa na wasiwasi. Waaminu, naamini ni kisawasawa. Wa aslimu, na salimuni amri mbele Mwenyezi Mungu, tanju, mtaokoka na mabalaa tofauti kabisa. Watasudu, na mtapata maendeleo. Hakuna maendeleo ukitoa katika mambo ya Uislamu, hakuna. Asidanganye mtu bure kabisa kwamba yeye ni msomi, yeye hivi. Maendeleo yatapatikana wakati watu watakapokaa vizuri kabisa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu hichi, ndipo watakapopata maendeleo. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi. Makusudio ya sentence hiyo Mola yetu ni kwamba anasema huwa Allahu rabbakum, yeye Allah ndiye mlezi wenu, hakuna mwingine, na ameanza kukulea tangu ukiwa uko ndani ya tumbo la mama yako. Binafsi ya Mwenyezi Mungu, ile damu ya haidhi ile, qalabahu Allahu, baada ya kutoka ameibadilisha Mwenyezi Mungu damu ile labanan, kuwa ni maziwa yako mtoto, ukawa unanyonya. Na ulipotoka tu akakufahamisha wapi mdomo wako upeleke. Mlezi huyu alladhi yad'ukum rasuluhu, mlezi huu anasema ambaye anawaita mtume wake, lituminu bihi, ili mumwamini Mwenyezi Mungu huyo. Yanzilu ala abdihi Muhammadin, anateremsha kwa mja wake na mtumishi wake Muhammadi. Ayatin bayinatin, hiya ayatul Qur'ani alkarim, nazo ni aya za Qur'an al-Karim, alwadihati, zilizokuwa wazi kabisa, almaani, zilizokuwa wazi kabisa maana yake, albayani, albayinatu. Aya hizi mara nyingi itakapokuwa msomaji anakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kweli, basi mara nyingi lazima kitamfumbulia bayana ya mambo, lazima kimtolee mambo. Kusoma kwa hakika si kwamba labda bikathrati mulazamati al-ustadhi wal kutub. Kupata jambo hili la elimu ya dini si kwamba lazima ulazimiane sana na mwalimu kabisa au kulazimiana na vitabu. Inama Rizqun min Allahi subhanahu wa ta'ala, hii ni riziki kama zilivyo riziki nyingine kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yarzuqu man yashau man sadaqa alayhi, anamruzuku yule ambaye mtakaye, ambaye amekuwa ni mkweli kabisa katika imani. Wallahi Mwenyezi Mungu anamruzuku, na kila anapokuwa na ikhlasi zaidi, basi Mwenyezi Mungu yuallimuhu ma lam yataallam, anamfahamisha mtu mambo ambayo hata mwenyewe hajajifunza bado, ila akipekua kitabu tu Mwenyezi Mungu anampa moyo wa kugandisha zaidi. Hii ni riski kama zilivyokuwa riski nyingine. Riski hizi atakapokuwa mtu mkweli amemkubali Mwenyezi Mungu, anakuwa anampa riski hii. Basi ya hizi albayinati, ile mtu anaposoma mara nyingi anabainikiwa na bayana ya mambo kabisa, anaijua batil iko wapi na haki iko wapi, mtu wa batil ni yupi na mtu wa haki ni yupi. Hata kama itapambwa batil na watu wengi, pote jingi la watu, basi Mwenyezi Mungu atakubainishia tu. Tayib, addalalatu, mara nyingi hizi zinajulisha ukweli wa mambo kabisa kwa yoyote atakayekuwa nazo. Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri, maana yake ni kwamba liyukhrijakum min dhulumati al-kufri. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya hizi, ndugu Waislamu, ili awatoe katika viza vya ukafiri, ile kwenda kugaragara kwenye pango pale, ukaomba kheri, ukaomba ubunge, ukaomba kazi uajiriwe. Mwenyezi Mungu anateremsha aya hizi akutoe kwenye dhulma hiyo, wal jahali, na akutoe kwenye kiza cha ujinga, ila nuri imani, akupeleke Mwenyezi Mungu kwenye nuru ya kumwamini yeye, wal ilmi, na kwenye nuru ya elimu, kutambua mambo yake kabisa. Wallahu bikum la raufur rahim, wa yadullu dhalika ala dhalika, na Mwenyezi Mungu yeye ni mpole halafu ni mwenye huruma. Wayadullu dhalika, na inajulisha hilo, irsalu rasulihi, ile kumpeleka mtume wake. Hapa imeonekanika rehema ya Mwenyezi Mungu na upole wake. Ilaikum, kwanu nyinyi, wa inzali kitabihi, na kuteremsha kitabu chake, liyukhrijakum, ili awatoe kabisa, min adh-dhulumati, kwenye upotevu huo, kwenye viza vikubwa, ila nuri, awapeleke kwenye nuru. Wama lakum la tunfiqu, alla tunfiqu fi sabilillahi, ay ayu shay'in lakum, mna nini nyinyi, fi adami linfaqi, mkawa mkaganda katika kuto kutoa, fi sabilillahi, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Walillahi mirathu samawati wal ardi, maana yake wa min dhalika almal, na hiyo mali mliyokuwa nayo, alladhi baina aydikum, ambayo kwa kwenu nyinyi, fahuwa aidun, mali hiyo siku moja ni yenye kurudi, ila Allahi, itarudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mali ulionayo. Faanfiquhu fi sabilihi, basi kabla ya kurudi kwake, isiwe tena Mwenyezi Mungu amekupa mali halafu usinufaike na mali hiyo baada ya kufa, itarudi kwake siku moja. Faanfiquhu fi sabilihi, itoweni basi mali hiyo kwenye njia yake. Yuajirukum alayhi, atawalipa, yuajirukum alayhi, Mwenyezi Mungu atawalipa kupitia mali hiyo. Wa illa, na kama hamtofanya jambo hilo la kutoa katika njia yake, fasayaudu ilayhi, itarudi tu, kupenda usipende, itarudi mali hiyo kwake Mwenyezi Mungu, biduni ajri lakum, pasina kupata malipo yoyote kabisa. Unaondoka duniani unapiga makelele, wenzako waliokuwa hai hawasikii kabisa. Nini unasema? Ya abnai, unasema kabisa kabisa kuambia watoto wangu, watoto wangu kabisa, enyi watoto wangu nyie, la talabanna bikum dunya, isije ikawachezea nyinyi dunia, kama laibat bi, kama ilivyonichezea mimi baba yenu mimi. Laqad jama'tu almala, nimekusanya mali mimi, min alhalali walharam, halali na haram, watastamtiuna bihi, leo hii naondoka ninaiacha, mnanufaika nayo, mnastarehe nayo. Wasausalu wahdi, na nitaulizwa peke yangu. Wa illa, na kama hamtoitoa mali hiyo, fasayaudu ilayhi, itarudi kwa mali hiyo, biduni ajrin lakum, pasina kupata malipo yoyote. Darsa hii tusifike kwenye maana aljumali, tutaiacha hapa.
Tutakuja kuendelea wiki ijayo, in kana hunaka umrun, itakapokuwa bado Mwenyezi Mungu ametupa pumzi zinatweta bado. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.